Kamanda wa Jeshi la Polisi Mkoa wa Geita, Safia Jongo, ametoa wito kwa wanaume mkoani humo kuacha tabia ya kutelekeza wake na watoto, akieleza kuwa kitendo hicho kimekuwa chanzo kikuu cha mmomonyoko wa maadili na ongezeko la watoto wa mitaani. Akizungumza katika mkutano wa hadhara ulioitishwa na mkuu wa mkoa wa Geita katika mtaa wa Nyankumbu Manispaa ya Geita, Kamanda Jongo amesema kuwa kutelekeza familia ni tatizo kubwa linaloathiri ustawi wa watoto na wanawake, huku wanaume wengi wakionekana kujivua majukumu yao ya malezi. Mbali na suala hilo la malezi, Kamanda Jongo pia alieleza wasiwasi wake juu ya ongezeko la mimba za utotoni, akisema kuwa baadhi ya wanaume wamekuwa wakiwapa wanafunzi mimba, jambo linalohatarisha maisha na ndoto za watoto wa kike. Vile vile amewataka wanaume kuachana na vitendo vya ukatili wa kijinsia ikiwemo kuwapiga wake zao kwa sababu za wivu wa kimapenzi. Pia amesema kuwa ofisi yake imepokea kesi nyingi za wanawake waliopigwa na kujeruhiwa vibaya na baadhi yao wamepoteza maisha kutokana na ukatili huo. Kamanda Sofia amehitimisha hotuba yake kwa kuwataka wanaume kuwa mstari wa mbele katika kuimarisha familia, kuwalinda watoto na kushirikiana na wake zao katika majukumu ya kila siku ili kujenga jamii salama na yenye maadili bora. Mimi ni Irene Nziku na hii ni Ambwene Media.
Moja, mnatelekeza sana familia. Mmeacha jukumu la malezi kwa wanawake wenu. Mwanamke amke asubuhi, kwanza unataka wewe uhudumiwe ile alfajiri, huduma, si ndio? Akitoka hapo awape huduma watoto, hakikishe waende shule, lakini haitoshi. Ukishahudumiwa na ukitoka umetoka, unakumbuka mchepuko na nyumba ndogo, umwachie hata mkeo hela ya kula. Mkeo ndo aanze kubeba masufuria, ende akatafute riziki, alishe watoto, awavalishe na ajue wanaishije. Lakini wakati huo huo wewe ndo una wivu sana. Mke hata kichati tu na mtu akimpa mahaba ndio unambonda mpaka asubuhi. Inahusu. Hebu shikeni nafasi zenu kama wanaume kwanza. Wahudumieni na muwapende wake zenu ili muwafunze watoto wenu wawe wake na waume bora wa baadaye. Wewe ni baba wa mfano gani ambaye wewe kazi yako ni kumpiga tu mkeo? Watoto wako unawafundisha nini? Alafu kesho watoto wakiwa wanamjali mama yao, we baba unasema watoto wa siku hizi mababa hawatujali. Wewe baba wanakujali vipi wakati wewe wakati unakuwa hukuchukua wajibu wako kama mzazi? Kila jambo mama yake, toto baya la nani? La mama yake. Likiwa zuri ndio letu sote. Hebu kina baba mbadilike, chukueni nafasi yenu, tunzeni familia. Malalamiko ni mengi sana ya kutelekeza familia. Ujogoo mnao kweli kweli, mnisamee natumia lugha ya Kizaramo. Lakini kutunza sasa ndio mtihani. Yaani wewe unachapa umeachia mimba, unachapa umeachia mimba, unachapa umeachia mimba. Nani analea hizo mimba unazoziweka kila siku? Hatima yake mnatuletea vibaka mtaani. Mtoto wako ndio mtoto, mtoto wa mwenzako hawara yako. Mnatuharibia sana watoto kina baba. Mimba za utotoni ni nyingi sana Geita. Na kibaya zaidi sio tu utotoni, wanafunzi mnawatia mimba. Lakini hiyo haitoshi, mkiitwa sasa, yaani kesi imeenda polisi, umemjaza mimba mwanafunzi, ndio hapo mnaanza kujadiliana, mnaelewana, eti mtoto atakuwaje, mtoto atakuwaje, huyu anatakiwa aende jela tu, serikali itaangalia mtoto anakuwaje. Na waomba wa baba mbadilike, na bodaboda, wa baba wa bodaboda, mnatubebea wanafunzi kupeleka shule, lakini mnapita mnatongoza tu, wakifika shule hata wanachokisoma hawakielewi. Wababa mnapiga sana wake zenu, mnajifanya sana mna wivu, lakini mwisho wa siku mnatusababishia mauaji. Wanawake Geita wanauawa kwa sababu ya wivu wa mapenzi. Wivu huo upi? Sasa wewe ambaye mwanamke kama mmekachepuka na wewe unachepuka, aidha umsamee au muache. Lakini mambo ya kupiga wanawake jamani, marufuku. Marufuku kupiga wanawake Geita oi. Ni kweli hizo kesi ni nyingi na zinaumiza wanawake, mwingine katolewa jicho, mwingine sijui kafanyaje. Punguzeni kupiga wanawake mangumi na fimbo.
Pigeni wanawake kwa kutumia 1200 alizowapa Mungu. Geita oye! Akakwambia mama yako mchawi. Mchawi yeye, anza kumpiga mawe yeye. Sio unakubali anakushawishi, alafu unatoa pesa unakuja kumuua mama yako. Mnaitia huu mji laana bila sababu. Mnaua wazazi wenu eti kisa wachawi. Angekuwa mchawi wewe ungefika hapa ulipofika? Eti analoga mke wangu wazai. Mke wako wazai kwa sababu ana UTI, haendi kutibiwa, inakuwa sugu, ukitia mimba haikai. Unamwambia mama yako ndio mchawi, eti analogea mke wangu wazai. Tuache kwenda kwa waganga wa kienyeji kwenye matatizo ambayo yanatibika hospitalini. Na yaongea haya kwa sababu yanazalisha uhalifu. Tasema kamanda na waganga wa kienyeji ni kweli wananizalishia uhalifu. Tumwamini Mungu jamani, yupo na mambo yako ukimwamini Mungu yanaenda. Haya mambo ya korogana hacheni. Hata nyinyi mnaenda makanisani na misikitini, mnaenda makanisani, mkitoka hapo mnaenda kwa waganga, mnapiga ramli mama mchawi. Geita oye!